Kama ilivyo kawaida na kama vile sheria inavyotutaka, Chama cha Wanasheria Tanganyika, yani Tanganyika Law Society, tutakuwa na mkutano wetu mkuu wa wanasheria, Annual General Meeting, ambayo itafanyika tarehe 28 siku ya Jumamosi, lakini mkutano huo utafuatiwa na mikutano mingine ambayo ni Annual Conference ambayo itafanyika tarehe 26 pamoja na General Meeting ambayo itafanyika tarehe 27. Na katika General Meeting kama kawaida yetu tutakuwa tuna uchaguzi, lakini kwa mwaka huu uchaguzi utakuwepo ni uchaguzi tu wa wale viongozi wakubwa wa taasisi, yani governing board, governing council ya Tanganyika Law Society, ambapo zonal leaders pamoja na zile nafasi nne kuu za ExCom zitafanyiwa uchaguzi, yani president, vice president, honorary treasurer pamoja na chairperson wa Young Lawyers. Nafasi hizo zote zitakuwa zinagombewa na sheria inatutaka wale waliokuwepo wanaruhusiwa kugombea na members wengine wote wanaruhusiwa kugombea. Hivyo basi tunawaomba na tunawasihi members wetu wote ambao wenye qualifications za kugombea nafasi hiyo kama sheria inavyotaka, basi wachukue muda huu, watumie muda huu kutuma nomination zao, na deadline ya kutuma nomination zao ni Jumatatu ambayo ni tarehe 28 saa 11. Tunawaomba sana kutokana na umuhimu wa nafasi hii, tunawaomba members wetu waweze kujitokeza kwa wingi, wagombee nafasi hizi ambazo zinatusaidia na zinatusaidia kupata viongozi ambao wako vizuri sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.